Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Mimi sijafunga.
Hujafunga.
Naumwa.
Unaumwa au wewe mgonjwa?
Mimi mgonjwa kaka.
Sawa. Tayari. Bwana kwema.
Kwema ndugu yangu.
Hongera kwa mazoezi.
Shukrani sana.
Bwana leo hii bwana hatuzungumzi sana, tunazungumza tu binafsi maisha yako wewe binafsi tukujue kidogo kwa undani.
Yeah. Sawa sawa.
Mashabiki ndio tunaofahamu hivyo. Kwanza tuanzie timu gani ambayo ilikuwa ya kwanza wewe kuicheza ambayo watu wengi hawaifahamu?
Timu ya ligi au timu yoyote yani?
Timu yote, yani mtu wa kwanza au timu ya kwanza kuamini kwamba baba njoo zima leo. Iwe mechi tu ya kawaida nini, ilikuwa ni timu gani ya kwanza kabisa?
Mimi naweza nikasema kwenye hii mipira vya ushindani hivi. Timu yangu ya kwanza nilikuwa kwa sababu mimi nimecheza sio nikwambie timu gani, sababu nimecheza timu nyingi.
Cheza nyingi. Lakini ya mwanzo kabisa kwamba bwana
Yaani ndo 11 11 mechi sasa. Timu gani? Kuna timu yangu zamani ilikuwa Jangwani. Unajua mimi nilikuwa nakaa Mchikichini.
Okay.
Mimi nilikuwa nakaa, mimi mzao wa Mchikichini. Karume kule.
Karume kule.
Kwa timu yangu mimi ilikuwa inaitwa Dafaya. Toka Dafaya nikacheza na Bom Bom kama ushawahi kuisikia kwa Ticha Bonge yule. Ndio hizo ni timu zangu za kwanza hizo nilikuwa janja.
Ilikuwaje siku yako ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kucheza mpira ligi kuu Tanzania bara?
Nakumbuka mechi yangu ya kwanza ya ligi nilikuwa timu gani? Sababu mimi mechi za ligi nimekaa Azam benchi lakini sikucheza. Benchi la nimekaa kama mechi 4, 5, 6 hivi. Ila timu benchi sijawahi kuingia.
Umekaa benchi tu.
Ila timu yangu ya kwanza kuingia kucheza ligi kuu ilikuwa Ruvu Shooting. Ilikuwa Moshi, mechi na Polisi Tanzania. Ndio mechi yangu ya kwanza kabisa nimeingia.
Feelings zilikuwaje kwamba leo nakiwakilisha timu yangu kwenye mechi ya ligi kuu?
Of course ilikuwa yani ilikuwa ndo yani kama hivyo, yani nilikuwa naogopa nasema leo si itakuwaje, lakini nilipoingia tu touch ya kwanza, unajua umeona kwenye mpira hivi ukipata nafasi siku ya kwanza umeingia tu ile mipira yako ya kwanza umereceive vizuri, umetoa pasi wa kwanza wa pili, shughuli imeisha, yani uoga wote unaondoka. Lakini ule mpira wa kwanza umeingia umepoteza watu, basi ushapotea.
Hivi mnasikia kelele za mashabiki?
Of course lazima usikie, lakini sasa kama ndo wewe umeweka masikio yako huko unapagawa, lakini sio wengine we don't care bro, wewe ongea.
Uzingatii kwa sababu umecheza sana. Ni momenti gani ambayo ulishawahi kutana nayo na mashabiki ikakufanya hata kidogo lose mind kwa hata kwa dakika chache tu uwanjani?
Nakumbuka ilikuwa mechi ya vijana, kipindi timu ya vijana ile. Nakumbuka tulikuwa tumefungwa goli na Kenya, goli moja. Ilikuwa finali, nusu finali ile. CECAFA juzi tu hapa.
CECAFA ilikuwa ni nusu.
Ilikuwa nusu eh? Ilikuwa nusu finali. Sasa tulikuwa tulivyofungwa ile, si unajua mkiwa mnacheza hivi kama mmefungwa, ukiwa unachelewesha mpira unaenda mbele watu wana ndio ile sasa. Ndio hicho tukasema da, watu kwa nini hivi? Sasa huwezi kuambia nyamazeni, hauwezi.
Watu
Kwa hiyo mkawa tunacheza hivyo hivyo. Kilichokuja sasa kunifurahisha ni nilivyofunga ile pale goli la kuchomoa, ndio shughuli pale ikaisha.
Watu wakageuka kuzomea timu.
Basi shughuli ikaisha sasa.
Ukiwa uwanjani tunaamini kuna moment ambazo zinakuwa ni raha kwako. Yaani ukizifanya wewe mwenyewe haijalishi mashabiki wanazipokeaje, wewe kwako zinakuwa na furaha. Ukiachana na kufunga goli, ni kitu gani ambacho wewe unakipenda sana ukikifanya uwanjani una enjoy?
Ukiachana na kufunga goli hamna kitu chingine kama kutoa pasi, umempa mtu afue mtu hapo hapo kaenda kufunga goli.
Assist.
Yaani unahisi kama lile goli umefunga wewe yani.
Wewe unapenda sana assist?
Hicho kwa sababu usingeniambia kufunga goli ningekwambia kufunga goli ndo la.
Kufunga goli
Lakini ukimpa mtu pasi pia hapo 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 kafunga goli, unakuwa na wewe unajisikia vizuri.
Ilikuwaje moment yako ya kujiunga na Simba kwa sababu ni timu kubwa sana? Siku unapigiwa simu au unapewa taarifa bwana sasa naenda kuingia Simba. Kwako ilikuwaje?
Da. Kwanza kitu ambacho nataka niseme hapa, kitu ambacho hamna mtu yote alikuwa anajua. Mimi mwaka mmoja kabla sijacheza sijaenda Simba nilikuwa Geita. Ule mwaka kabla sijaenda Geita mimi nilikuwa natakiwa niende Simba. Simtaji mtu lakini nikaambiwa hivi, kuna mtu akaniambia sikia dogo, umeona unavyocheza unacheza vizuri. Huu mwaka funga magoli 5. Kwa hiyo mimi ule mwaka naenda zangu Geita na napambana, najua hapa nikitoka zangu hapa mimi naenda zangu Sports.
Ulikuwa na uhakika?
Yani kwa najua kabisa ni hapa niki so niko najua kwamba nicheze tu mwenyewe nijichezee niende.
Nishajua kwamba hapa ukifanya hivi funga magoli unaenda utacheza hizi timu. Basi
Au ndio maana ulijituma sana kipindi ulivyokuwa Geita Gold?
shughuli hapana, so mimi najituma mpaka leo bro. Kwa hiyo yani kawaida yani. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa najua ni mwaka nikipambana hapa. Hasa kwa mfano mimi nakwambia wewe kaka, sikia, wewe funga goli 7 timu fulani ile lazima ucheze. Yaani ukifunga goli 7 kuna loki pale unaifungua lazima ucheze. Wewe utabweteka?
Hapana.
Lazima ufanye kazi.
Kwa haikuwa surprise kwako kwa sababu ulikuwa unajua.
Haikuwa so kwa hiyo nilikuwa yani kitu ambacho nilikuwa najua, kwa hiyo lazima ni push.
Sawa, tunajua una maneno ya wasemaji. Hasa Ahmed Ally alikupamba sana kipindi ambapo unaingia Simba. Ulikuwa unaona kwanza zile clip akizungumza na waandishi wa habari na ulikuwa unazifikiriaje?
Sasa zile pale nilikuwa sizioni sana kwa sababu kipindi kile tulikuwa pre-season. Lakini sasa pre-season kule of course nilikuwa naona kwa sababu hamna shughuli nyingine ukishamaliza hamna mtu mwingine kwa sababu nilikuwa mgeni, utakaa na nani uongee naye. Kwa hiyo mimi rafiki yangu alikuwa ndio hivyo, roommate wangu Omari. Kwa hiyo tukimaliza mazoezi sisi tupo zetu chumbani tunaanza kupekua sasa, tunaangalia unasikia huko hivi na hivi na hivi basi.
Ulikuwa unajisikiaje ukiona vile Ahmed Ally anavyokupamba?
Nilikuwa najisikia nacheka tu sababu nilikuwa kuna vitu navisikia mpaka najiuliza, mimi ndio nimekuwa na nguvu kiasi hiko napasua mipira.
Mashaka mashaka.
Wanatupa taarifa bwana, huko kuna mtu anapasua mipira huko Misri.
Uongo ilikuwa ndio hivyo.
Ulifanya tukio gani mpaka Ahmed Ally akasema unapasua mipira?
Sasa ile siku ilikuwa tunafanya mazoezi. Umeona wakati uwanja tuliofikia kulikuwa kama hivi, afu kule nyuma ya goli kuna bahari kule.
Akasema umeenda nje.
Kwa hiyo mimi sometimes unajua washambuliaji sometimes unajikaza unapiga shuti linaenda hadi baharini, mpira ndo baharini. Kwa hiyo ile mipira ilikuwa inaenda, nilipiga mpira ukaenda kule, ndo akasema hivyo, lakini sikuupasua mpira. Nguvu hizo sina.
Akasema umehamisha mpira kutoka Afrika ukaenda bara la Ulaya.
Sio mchezo.
Unavutiwa na vile vinavyofanyika au ulikuwa unaona anazingua?
Kwa upande wangu mimi nilikuwa navutiwa kwa sababu hamna kitu kizuri kama ukiwa umekaa unaongelewa fresh, dogo anapambana hivi, lazima uwe unafalimia. Hata wewe let's say hapa bosi awe anakuongelea wewe huko, da dogo nani fulani anafanya fresh, lazima utakuwa unafurahi kitu. Kwa hiyo kitu kwa kinanifurahisha nikawa napambana zangu kwa nilipo.
Unatambulishwa kwa mara ya kwanza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kama mchezaji wa Simba mbele ya mashabiki 62,000 na kelele zile ambazo walikuwepo nazo. Kutoka chumbani mlipokuwa mpaka kufika pale kwenye eneo, ilikuwaje?
Da, kwanza naweza nikasema ilikuwa passion kubwa sana. Yaani ile siku mimi sio ile siku. Mimi toka tumeenda pre-season, yani kila siku nilikuwa naangalia bado siku ngapi tunarudi da ili ile Simba Day nione itakuwaje. Sababu mimi toka nipo janja, toka nasoma shule, mimi nilikuwa uniambii kitu bro kuhusu sports. Yaani mimi nilikuwa lazima, yani hata shule labda kwa kuna, sababu mimi nimesoma Morogoro, nimesoma Mahenge, nilikuwa nasoma boarding. Lakini Simba mimi akiwa anacheza mimi saa 10 unioni bro. Yaani nitakuwa nishatoroka nimeenda kuangalia mpira wa Simba. Hasa zikiwa zile siku za tamasha zile ndio uniambii, yani kitu lazima niwahi mapema nitulie, yani ile utambulisho watu wanapoingia ni kwa nakubali.
Unapenda
Kwa hiyo ile siku sasa, ile siku ambayo tumerudi, tumeenda hoteli, kesho yake sasa ndo Simba Day. Baadaye nikakaa zangu chumbani mwenyewe nafikiria sasa ile siku nilikuwa natoroka naenda kuangalia leo zamu yangu sasa.
kuangalia leo
Kwa hiyo ile siku naitwa sasa mimi natoka pale. Da, kwanza nilikuwa yani kwanza niliishiwa hadi nguvu nilivyoangalia hivi watu, naona watu hivi.
Na wote wanashangilia.
Kwa sio mchezo, yani kitu ambacho siwezi kuja kusahau.
Ni kama Mwalimu Fadlu alikufanya kuwa mchezaji special sana. Si kwamba wengine hawakufanya hivyo, lakini ulifanikiwa kufunga magoli mengi kwenye muda mchache. Ukikumbuka ulifunga magoli mawili mechi ya kwanza, dakika zilikuwa nyingi ukatoka, mechi ya pili tena ikawa hivyo hivyo. Kitu gani cha upekee ambacho kilikuwa kinakuboost mpaka unakaa vile, hasa hasa ni timu kubwa, ugeni, lakini wewe kwako haikukusumbua?
Nakumbuka mimi kipindi najiunga na Simba. Rafiki yangu alikuwa rafiki, ukimtoa Omari roommate, rafiki yangu alikuwa sana Chasambi. Kwa hiyo kuna siku tumekaa tukawa tunapiga story, akaniambia, "Umeona mwanangu unavyocheza? Timu kama hizi kubwa zinatengeneza sana nafasi. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, usijisumbue, si ukimbie huku kama hivi. Umeona hii sometimes hizi timu zetu hizi unatafuta mpira, mshambuliaji upate mpira." Sasa yeye alichoniambia, wewe umeona hizi timu goli siliko hivi, wewe usivuke huku, usivuke huku, mule zagaa zagaa tu mule mule. Utaona kama utakosa, kwa sababu hizi timu lazima zitengeneze nafasi mbili tatu. Kwa hiyo wewe lazima utapata tu. Kwa hiyo utakayopata ndio hiyo hiyo. Hata moja tu, wewe funga hata moja. Alichoniambia hiko, nakumbuka mechi ya kwanza ya ligi. Kocha akaniinua, akanishika hivi, umeona hivi, akaniambia hivyo hivyo, nikiingia nisitoke Kwenye box wewe zagaa zagaa tu mule mule.
Kwenye eneo
Akaniambia watu wa kufanya hizo unavyotaka kukifanya sijui kuomba mpira wapo, wewe zagaa mule mule.
wapo.
Kama unaona ilikuwa hivyo hivyo, ilikuwa goli Shaba mpiga cross kafunga goli la kichwa.
Goli la header.
Wewe ulijisikiaje ulivyofunga goli lako la kwanza
Siaje.
Of course bwana da sijui nisemeje.
katika timu kubwa?
Mtu wako wa kwanza ni nani ambaye ulipomaliza kufunga tu ulimwangalia? Yaani kwa sababu kuna moment walishangilia wote kwa pamoja ukageuka kwenye benchi hivi.
Wa kwanza. Wa kwanza alikuwa nani? Ngoja. Mtu wa kwanza kushangilia alikuwa Hamza.
Anza.
Sababu Hamza yani ndo hao wanangu sana. Alikuwa Hamza.
Ni rafiki yako gani ambaye pale Simba wakati upo ulikuwa unampa moyo na yeye alikuwa anakupa moyo hasa kwenye nyakati ambazo hampati nafasi?
Da, wapo wengi sababu sisi unajua umeona hivi sisi ujue madogo tu kwa ukae peke yako lazima, yani mimi umeona mimi unaweza ukaja chumbani kwangu ukanikosa, ukaenda kwa Barua ukamkosa. Kwa hiyo sisi unaweza ukatukosa wote ukaenda chumbani kwa Omari ukatukuta wote tupo kwa Omari. Kwa hiyo mimi watu ambao nilikuwa nakaa nao sana hao Omari, Chasambi, nani Barua. Kwa hiyo watu hao ambao nilikuwa nakaa nao ndio wao tulikuwa tunapeana sana moyo. Yeah.
Ulitoka ukaenda kutumikia national team, miongoni mwa wachezaji waliofanya vizuri mpaka watu wakaanza kusema sasa huyu wanampa dozi ndogo. Ni wewe, kwa maana ulifunga mechi kadhaa, lakini pia performance ilikuwa nzuri sana. Huwa unajisikiaje pale unapoitumikia timu ya taifa?
Da, of course ni najisikia vizuri sana kwa sababu mchezaji mpaka inapofika hatua kwamba unaitwa timu ya taifa, unajua kabisa hapa naenda kuitumikia nchi yangu, kwa sababu kuna wachezaji zaidi ya 500, 600, 1000 huko wapo hawajaitwa, lakini wewe umechaguliwa wewe. Sio kwamba wewe unajua sana, hapana. Kuna kitu fulani wameona, ukiungana na wenzio basi unaweza ukaongezea ukafanya vizuri, timu ikaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nafurahi sana na huwa napenda sana pale naposikia nimeitwa timu ya taifa.
Golikipa gani ambaye akiwepo langoni wewe amani hakuna? Yaani kwamba unajua leo shughuli ninayo, kwamba golikipa kwa maana yeye wa timu pinzani,
Amani hakuna. Timu pinzani? Da. Ni hamna bro.
hamna golikipa anayekutisha.
Hamna.
Na ni beki gani ambaye ushaikutana naye ukasema hapa leo kazi ninayo?
Labda Beki.
Yaani baada ya mechi kuisha ukasema leo kweli nimekutana na beki kisiki.
Da, sasa ndo nani huyo? Mimi najiuliza nani? Mabeki wote of course, kwenye ligi yetu kuna ma center back mzee. Watu wanakukaba kweli. Lakini hakuna ambaye nitasema da leo huyu namuogopa, hapana.
Wewe wote fresh tu.
Yote mimi naruka naye fresh tu tunacheza vizuri, lakini of course ligi yetu mabeki wapo sawa wote. Siwezi nikasema fulani fulani, lakini wote mabeki kweli.
Kila mchezaji kuna mkoa ambao akienda anajua da, na huu mkoa ni mgumu kwa maana ya kiwanja. Kinaweza ikawa kiwanja matatizo au timu ikiwa nyumbani inakuwa inasumbua. Ni mkoa gani ambao
Da, sasa mimi sijui niseme mkoa. Sababu mimi magoli yangu mengi nilofunga funga mimi nifunga mkoani. Da, labda wapi? Hebu msaidieni basi mimi. Wapi?
Wewe ndio unajua.
Sasa mimi
Unaweza ukawa umefunga ndio, lakini bado kuna ukawa kuna ugumu.
Singida. Singida.
Singida. Okay.
Mchezaji sio mimi tu, mchezaji yoyote muulize. Singida. Ameona ukiwa unacheza Singida unahisi kama kuna kitu kipo puani hapo unapaliwa. Yaani umeona hali ya hewa ya kule tofauti na sehemu na viwanja vingine ukiona.
Kwa mkiwa mnaenda kucheza Singida wanasema leo bwana kazi ipo.
Una kazi.
Okay. Sawa, tuje kwenye JKT hapa. Miongoni mwa wachezaji ambao nimetajwa wako serious, ambao haueleweki ni wewe. Yaani nimeuliza mchezaji ambaye yuko serious lakini pia muda mwingine hayuko serious. Wamekutaja wewe. Siwezi kusema ni nani aliyekutaja, ila nadhani utakuwa unajua ni nani aliyekutaja.
Unashamjua. Huyo kama so Bausi, Salamanda.
Ni kweli?
Yaani sieleweki vipi yani mtani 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 au
Yaani kwenye utani kuna muda uko serious, kuna muda tena unatania.
amna. Amna mimi hamna muda ambao niko serious kusema kweli.
Wewe muda wote unatania.
Mimi muda wote mimi nina utani. Mimi userious wangu labda nikiwa peke mwenyewe na vitu vyangu mwenyewe ndo nakuwa serious.
Wewe na Karabaka nani mwenye utani?
Lakini basi huyo ndo kanitaja. Huyo ndo katakuwa kanitaja. Huyo kazidi huyo.
Huyo
Bora hata mimi kaka.
Kwa kikosekana kambini wewe mnasema bwana leo kuna kitu kimepungua.
Sahihi kabisa. Kabisa, yani akikosekana tu hata sio hata kiwa kalala ndani unajua Karabaka kalala.
Kwa hiyo lazima ni mchezaji gani ambaye anasumbua, yani kwa maana ni kiongozi.
Msubutu.
Yaani licha ya kuwa sio captain lakini ana uongozi, ana kaliba ya uongozi ambayo unamuona hapa JKT.
Wapo wengi mzee. Wapo wengi sana.
Mmoja tu ambaye wewe ulipomuona tu mara ya kwanza ukasema da, huyu kiongozi.
Anokuja nao nilowakuta hapa.
Uliowakuta.
Hata uliokuja nao.
Na nilikuja nao hapo kuna Bajana kiongozi, yani unaona kabisa spirit, Saidi Hamisi Ndemla. Yani asilimia nyingi ya wale mablaza lakini Edo Songo nani, yani unaona kabisa so tu viongo nini yani, lakini wana ile kalba ya uongozi.
Ni mchezaji gani ambaye ulikuwa unatamani kucheza naye na hujapata nafasi au tayari umeshacheza naye kwenye ligi ya Tanzania ambaye bado yupo?
Da. Mwamba.
Mwamba kwa maana nani?
Mwamba Lusaka.
Chama.
Nilikuwa natamani siku moja na mimi. Ndio hivyo yani kwa upande wangu tunaweza kusema Mwamba.
Kuna namna alikuwa anakupa vitu ambavyo ulikuwa unaona ni sahihi.
Yani kuna pasi fulani yani ukiwa unaona Mwamba zile anawapa watu zile, nikasema mimi ningepata mtu kama huyu anaweka pale.
Sasa nikiwa mimi.
Unakuwa top scorer.
Sababu Mwamba ujue kazi yeye ana pasi anakupa wewe, kazi yako moja tu unabandika tu basi.
Haitaki mambo mengi.
Hamna vitu vingi. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ni Chama of course, yeah.
Sawa, kwenye ligi ambao usajili ambao umefanyika hivi sasa, ni mchezaji gani ambaye kwako amekuwa bora sana kwenye ligi ya Tanzania, usajili ambao umefanywa dirisha dogo, kwa maana mchezaji ambaye amefanya vizuri mpaka sasa hivi wewe kwa upande wako?
Dirisha dogo timu yoyote?
Timu yoyote
Nani?
au ndo huwa hatazami?
Naangalia lakini sifuatilii dirisha dogo kasajiliwa fulani nani, lakini wachezaji wengi na nani karibia wote naangalia.
Okay.
Ila huko si ndo sifuatilii za dirisha dogo amemchukua fulani dirisha dogo.
Ni nani sasa ambaye unaona ni mchezaji yuko vizuri mpaka sasa hivi licha ya tutoe kwenye kusema dirisha dogo?
Usajili. Usajili wote yani kwa ujumla. Nani? Mimi naamini usajili wa yule winga yule winga yule wa Simba yule namba anacheza winga huku nani anaitwa yule?
Winga wamesajili Aura
Alifunga goli jana. Shindo huyo yule wote naamini mawinga wote wako fresh.
wawili wako vizuri.
Yeah.
Sawa, tumalize na hii ni kuache uende ukapumzike. Kila mchezaji kuna nyakati ambao huwa anaipitia, inaweza ikawa ni tishio kwake kwa maana ya kumfanya akashindwe kuendelea na soka au ikamfanya tu namna yote ateteleke. Je, wewe ushaikutana nao na kama ushaikutana nao ni ipi?
Changamoto inayomkuta mchezaji sana sana mimi naamini ni majeraha. So vitu vingine. Ya changamoto kubwa inakuwa majeraha, ndio hivyo yani. Ndio mpira huu tunacheza lakini ogopa sana mshikaji wangu majeraha yanakuwa yanarudisha sana nyuma, especially watu kama sisi ambao sisi kila kitu chetu sisi tunautegemea mpira, inakuwa mtihani. Lakini ndio hivyo.
Ni ngumu kiasi gani kucheza nafasi moja na Paul Peter?
Kucheza?
Kwa maana ni kucheza timu moja au ni ngumu au ni raha kiasi gani kucheza na Paul Peter?
Paulo mimi siwezi kusema ngumu. Mimi kwa upande wangu mimi naweza kusema sasa mimi Paulo nimecheza naye toka tupo Azamu. Yeah. Yeah, kwa mimi waga na enjoy kwa sababu Paulo mimi naamini mimi napenda kucheza naye mbele. Nikiwa naye mbele Paulo kuna kitu naweza nikafanya kwake kikawa kizuri, na kuna kitu anaweza kufanya kwangu mimi kikawa. Kuna vitu mimi ninavyo Paulo hana, kuna vitu Paulo anavyo mimi sina. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi waga na enjoy sana nikicheza double striker pale na Paulo.
Sawa. Na kuchokonoa swala la kichokozi.
Sawa.
Unatamani kurudi Simba? Unatamani kurudi Simba?
Kwani mimi mchezaji wa wapi?
Kwa maana ni kurudi moja kwa moja kwenye kuichezea.
Of course timu yangu.
Unatamani kurudi nyumbani.
Hapa nipo kwa sababu
Unafanya kwa sababu
sijatupwa mimi au nikaambiwa wewe bwana tukutaki ne, nipo hapa kwa sababu nimeambiwa. So nimeambiwa. Mimi hata mimi mwenyewe ndo niliomba, naomba.
Kwamba uliomba mwenyewe kuja.
Naomba niende nikapate nafasi kubwa ya fanyaje ya kucheza. Yeah.
Wapo mashabiki wanakutaja sana. Miongoni mwa majina ambayo yametajwa kipindi hichi kwenye eneo la ushambuliaji la Simba ni wewe kukurudisha. Kwa maana wanahitaji. Umeshaona dalili za wewe kukwambia sasa inatosha huko uliko, rudi nyumbani?
Hapana, hawezi kuambia chochote sasa hivi sababu huu ni muda wa maisha.
Muda bado.
Lakini mimi naweza nikasema kitu kimoja. Huu mpira ujue. Yeah. Mimi naamini maneno mengi yanasemwa, watu wanaongana. Kuna vitu fulani nimeviona, nimevisikia. Kuna unaweza kukaa mtu anakutumia, tu unakuta ma comment mtu anaandika. Lakini mimi naamini siwezi nikamsemea vibaya mchezaji mwenzangu kwa sababu huu ni mpira ujue. Unaweza ukamsemea mtu vibaya na wewe ukafanya vibaya, watu je na wewe watakusema hivyo hivyo. Mimi nachoamini sisi ni masteka.
Striker ukifunga goli hili basi kila kitu kinakuwa sawa. Hasa zile timu kubwa ukiwafungia goli moja, vile vitu vilivyokuwa unafanya nyuma na umezingua hivi, sijui umefanya hivi, vyote vinasahaulika. Kwa hiyo mimi kama kuna mchezaji wanasema au hivi na hivi, mimi naamini huyo mchezaji wanaomsema ipo siku watakuwa wakikaa wanalia kule wanamsema mweke huyo mweke. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kama mchezaji huyo yupo wanamsema, wala sijali, I keep pushing huu mpira, ipo siku atakuwa king. Yeah.
Sawa, bwana, mimi nakushukuru sana.
Ah, shukrani.
Asante.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.